Na mtazamaji wa Faida Online TV, shirika lisilo la kiserikali la COCODA kutoka hapa mkoani Mtwara siku ya Januari 30, 2025 wamewakutanisha vijana wa kata Madimba, halmashauri ya wilaya ya Mtwara na kujadili kwa pamoja kwa lengo la kukusanya maoni yao kuona kwa namna gani wanaweza kunufaika na mikopo ya 10% inayotolewa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, huku wakitoa ushauri wa maboresho kuhusu mikopo hiyo. Bi Faudhia Mhua ni mratibu wa mradi wa kujenga amani pamoja ambao unafadhiliwa na Umoja wa Mataifa ya Ulaya na kutekelezwa na shirika la WeWorld ambao pia ndio wafadhili wa COCODA. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Faudhia Mhua, ni mratibu wa mradi wa kujenga amani pamoja ambao mradi huu unafadhiliwa kwa EU, mataifa moja ya Ulaya, na tunatekeleza na shirika la WeWorld ambalo linatokea Italia na makao makuu yetu kwa Tanzania yapo Dar es Salaam Mikocheni. Mimi kwa Mtwara napatikana La Leo Complex second floor, pale ndipo ofisi zetu zilipo. Sasa mradi wetu ni wa kujenga amani pamoja ambao umelenga kufikia pwani ya mwambao, ambapo mradi huu unatekelezwa kwa nchi ya Tanzania, unatekelezwa katika mikoa miwili ikiwemo Tanga pamoja na Mtwara. Lakini katika mkoa wa Mtwara tunatekeleza mradi huu katika halmashauri tatu: Mtwara vijijini, Tandahimba, lakini pamoja na Newala mji. Kwa hiyo leo tumeungana na COCODA, tumeshirikiana na COCODA wenzetu ambao wamelisimamia hili zoezi kwa kukusanya maono chanya, mawazo chanya na changamoto pia.
Boniface Mhagama ni meneja wa shirika la COCODA. Hapa ameiambia Faida Online TV kile kilichofanyika kwenye viunga vya shule ya msingi Madimba.
Kwa leo tulikuwa tukikutana na vijana kutoka kata ya Madimba, halmashauri ya Mtwara vijijini. Lengo kubwa ilikuwa ni kukusanya maoni yao ni kwa namna gani wanaweza wakafaidika na mikopo inayotolewa na halmashauri, hasa kwa vijana, walemavu, lakini na wanawake. Kwa hiyo tumekutana na vijana, wamejaribu kutoa maoni yao, nini kiboresho katika kuweza kuiaccess mikopo hiyo na nini changamoto zipi ambazo zipo katika kuiaccess mikopo hiyo, na hii imekuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kutatua migogoro au changamoto ambazo ziko katika jamii ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikichochewa na changamoto za kiuchumi. Kwa hiyo kupitia fursa ya mikopo ambayo inatolewa na serikali yetu itaweza kuisaidia jamii kuwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo wanaweza wakazifanya na kuondokana na migogoro midogo midogo ambayo inakuwepo kwenye jamii kutokana na vijana wengi kuwepo idle au kutokuwa na fursa ambazo wanaweza akajishughulisha nazo moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Zamda Seif Mapeko, ni mkazi wa kijiji cha Namindondi. Nimeshiriki majadiliano yanayohusiana kuhusiana na mkopo wa 10%. Mikopo hii inatolewa na halmashauri. Mikopo, vijana hukutana na changamoto nyingi sana. Vijana wengi hawapati mkopo kwa wakati kwa sababu watu wanaochukua mikopo huwa labda hawarejeshi. Ninachoomba kifanyike, wakichukua mikopo wakija huku zile hela wasizitumie kwa mambo yao binafsi, yani wafanye biashara ili waweze kurejesha pesa kwa wakati.
Kwa majina naitwa Juma Suleiman Hemedi, mkazi wa kijiji cha Madimba. Kweli nimejifunza kitu ambacho kinaweza kikanisaidia mimi kwenye maisha yangu ya kawaida, ila vile vile kwa jamii kwa ujumla ambayo inanizunguka. Namna ya kupata mikopo ya 10% ambayo inatolewa na serikali. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana ambayo kwa msingi kwetu sisi yanaweza yakatusaidia kwenye maisha yetu ya kawaida na jamii, lakini vile vile ni waombe tu haya mashirika COCODA na WeWorld wawe wanatupitia pitia vijana kwa lengo la kujifunza zaidi au kupata uzoefu, na ili huenda maisha yetu yakawa vizuri kupitia hili.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, shirika la COCODA litaendelea kusalia kijijini hapo kwa siku ya Januari 31, 2025 ili kuingia mtaani sasa na kuzungumza na wananchi, hasa vijana, wanawake na wale wenye ulemavu juu ya uelewa wao kuhusu mikopo hiyo ya 10%. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Kutoka kwenye kijiji na kata Madimba, wilaya na mkoa wa Mtwara, jina langu naitwa Karim Faida.
Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri, tukutane wakati mwingine.